Ni dhamana, ndivyo alivyosema Nyerere. Cheo ni dhamana.
Tundu Antipas Lissu anasema ikiwa ni mwendelezo wa kampeni za kuwania kiti cha urais nchini Tanzania, kiti ambacho kinagombewa na vyama mbalimbali vya upinzani zaidi ya 12 vilivyosimamisha wagombea wao, kikiwemo chama tawala cha Mapinduzi ambacho mgombea wake John Magufuli anapambana kutetea nafasi hiyo kwa miaka mingine 5 ijayo.
Sitakitumia cheo changu kwa manufaa yangu binafsi. Nipeni hii dhamana,
Tundu Lissu ametumia nafasi hiyo kuzungumza na wakazi wa Njombe, nyanda za juu kusini mwa Tanzania, huku akiwaomba kumpa ridhaa ili aweze kutekeleza kile anachokiita uhuru, demokrasia na maisha bora kwa kila Mtanzania.
Nipeni hii dhamana ili nitengeneze nchi ya watu walio huru na watu wenye haki, na ili tushirikiane kwa pamoja tulete maendeleo yetu wenyewe.
Katika mkutano huu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mjini Njombe kwa ajili ya kumnadi mgombea wa nafasi ya urais wa bunge na madiwani, umehudhuriwa na wagombea mbalimbali wa mikoa jirani ya Iringa pamoja na viongozi wa chama hicho.
Elimu bure, ni kweli elimu bure? Walioambia hospitalini kutakuwa na madawa bure, hapo kuna vifaa tiba. Mama mjamzito na mtoto wanatibiwa bure. Sasa kwa nini mnataka muamini tena?
Kama jiji la Dodoma, jiji lenye ukame, wana maji, sisi Njombe mjini hatuna maji, Mheshimiwa Rais.
Shika huku nishike kule, muda ungali bado upo. Kila kona ugeni mpya unapokelewa kila siku wa vyama mbalimbali vya siasa. Dhima ya kila chama ni kushika dola, licha ya kwamba matarajio ya Tanzania ni kupata maendeleo. Je, mwafaka wa haya ni nini? Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasema ni Oktoba 28 mwaka huu. Dickson Kanyika, Star TV.